Kuna wajinga wengine na wakora na walaghai wanaongea kila pali hapa Kenya, ambayo wanasema ati sasa chama ya ODM imekwisha, chama ya ODM sasa imeenda sijui nini. Hawa wenyewe wanaongea namna hiyo, hajawahi chaguliwa popote, hajawahi chaguliwa hata kama jaduong' ya huko kijiji kwao. Yeye kazi yake ni kuongea tu kwa TV, kwa radio, sijui wapi, anaongea ati chama ya ODM. Yeye mwenyewe kama ako na nguvu, si asimame na chama yake tuone kama atashinda. Si asimame. Wengine kwanza wanatoka hapa Homa Bay na Migori sijui nini. Wale wa Migori tutanyorosha, wewe ngoja tu. Wale tunajua kudili na hawa. Hawa ndio wakora, hawasimami popote, hasimami kama MCA, hasimami kama mbunge, hasimami kama gavana. Kazi yake tu ni kuongea kwa makahawa na kwa TV. ODM sasa imeisha nguvu, sijui ODM sijui ni nini. Wa shetani! Shetani! Chama ya ODM itakuwa na nguvu bado. Itakuwa saa hii baba alituacha katika serikali ya broad base ambayo inaongozwa na President William Samoei, na 2027 chama ya ODM itajipanga. Hakuna siku ya chama ya ODM itarudi kwa opposition. Chama ya ODM itakuwa ndani ya serikali. Chama ya ODM ndio itakuwa serikali ama itakuwa kwa coalition ambayo itakuwa ina form serikali. Watu opposition sasa ni watu wa Munyoro, watu wa Kalonzo, watu wa Matiang'i. Hiyo ndio group tumewachia hiyo kazi. Waendelee na hiyo kazi. Hata sisi tumehangaika ya kutosha hapa duniani. Wacha tupumzike. Mwenyezi Mungu pia atuone neema zake, sisi pia tuende mbinguni kama tumefurahi. Asanteni sana, Mungu awabariki.